Kuandaa mafunzo kwa wataalamu ambao wataalamu wenyewe ni wasanifu, wahandisi na wakadiriaji ujenzi.
Bodi ya Usajili Wasanifu Wahandisi Wakadiriaji Majengo imeendesha semina endelevu ya maendeleo ya kitaalamu kwa wataalamu wa sekta ya ujenzi Zanzibar, ikilenga kuimarisha ufanisi katika kusimamia miradi na kutatua migogoro ya kimkataba. Akizungumza wakati wa kufungua semina hiyo, mwenyekiti wa Bodi ya Usajili Wasanifu Wahandisi na Wakadiriaji Majengo ameipongeza bodi hiyo kwa kuendesha mafunzo hayo na kusema semina hiyo ina lengo la kuongeza uelewa sambamba na kuwataka wataalamu hao kuwa wazalendo katika kazi zao.
Leo tumekuwa na mafunzo ambayo kwa mujibu wa taratibu na sheria zetu za bodi ni wajibu wetu kuandaa mafunzo kwa wataalamu ambao wataalamu wenyewe ni wasanifu, wahandisi na wakadiriaji ujenzi. Katika mafunzo ya leo kuna mambo mawili makuu tumeyajadili na tumeona umuhimu wake. Moja ni kwamba swala la mafunzo. Mafunzo ni swala ambalo halina mjadala, ni muhimu sana hasa kwa wataalamu. Binadamu anajifunza, anazaliwa lakini anaendelea kujifunza hadi mwisho wa uhai wake. Sasa na wataalamu wanabidi pia waendeleze katika fani hii, mfumo huu, kwamba waendelee kujifunza. Sote tunaelewa na tunakubali dunia sasa inaendelea katika tasnia hii hasa ya teknolojia. Tukiangalia kwenye teknolojia ya ujenzi, kuna masuala mengi ambayo yanazidi kupamba hasa katika kupata majengo ya kisasa, majengo ambayo ni madhubuti na majengo ambayo yataweza kukidhi mahitaji ya watu na wananchi kwa sasa. Sasa kwa maana hiyo, na sisi hapa Zanzibar ni lazima wataalamu waweze kujifunza, kusoma taaluma zote, hasa mwendelezo wapi wenzetu wamefika na sisi tuweze kufika. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti nimetoa agizo kwa bodi yangu kwamba tuwe na angalau mafunzo kwa mara tatu au mara nne kwa mwaka. Lazima tujipange, tumechelewa lakini bado hatujachelewa, lakini lazima tujipange. Lakini pia ningeshauri kwa taasisi za serikali zote ambazo zina watumishi waandae angalau mipango kama hii ya kuelimisha wafanyakazi juu ya mwenendo mzuri mzima, hasa kuendeleza tasnia zao au eneo lao ya kazi. Jambo lingine ambalo tulijadili leo ambalo ni muhimu sana ni kuhusiana masuala mikataba ya ujenzi. Tumeona kwamba kuna changamoto kubwa kwenye mikataba ya ujenzi. Panatokea na migogoro, mizozo baina contractor mjenzi pamoja na yule ambaye aliyompa kazi ambaye ni client. Sasa mizozo kama hiyo huwa inasababisha hasara kubwa hasa kwa yule aliyompa kazi ambaye ni client. Lazima sisi wataalam tuanze kuepukana na haya matatizo toka awali. Mimi nilichogundua kwamba tatizo lipo hasa kwa sisi wataalam, kwa sababu kuna phase au kuna taratibu katika ujenzi. Kuna pre-contract stage na kuna contract stage. Pre-contract stage maanake ni awamu ambayo michoro na wataalamu inaandaliwa, makisio yanaandaliwa, specifications yanaandaliwa, pamoja na makisio, bill of quantities yanaandaliwa. Sasa ikiwa taasisi zetu hawatakuwa makini katika phase ya mapema hii ya kwanza kuandaa njia hii bora ya kuweza kubaini yale ambayo inaweza kuwa changamoto kwa baadaye, hapo tunapokuwa na disputes. Lakini pia tumeonelea kwa sasa hivi Zanzibar tuna tatizo na changamoto moja kubwa ambayo ni utoaji wa vibali. Sasa tuelewe wananchi na taasisi zote husika maana ya vibali vya ujenzi. Kibali cha ujenzi ndio inakupa wewe guarantee ya mwendelezo wa kujenga. Na unapotoa kibali cha ujenzi Wanakaa jopo la wataalamu wote kuanzia msanifu, mhandisi, mkadiri ujenzi, town planner pamoja na taasisi zetu za wilaya na mikoa, ili waipitie ile mchoro kuangalia kama imekidhi yale matakwa ya kitaalamu, na kama haijakidhi hapo ndio wanamuomba yule aliyowasilisha arekebishe, ili tuwe na mchoro ambayo itaweza kujenga jengo na ambayo inahitajika kwa yule alotupa hiyo kazi ambayo ni client. Sasa haya kama haifanyiki ndio chanzo cha migogoro na tatizo hasa katika masuala yetu ya ujenzi. Kwa hiyo hili swala tumeonelea sasa na tumesisitiza kwamba lazima kuanzia sasa wataalamu wetu wanapochora, lakini kuna kingine ambayo mtaalamu anapochora as a person, let's say ni company ya watu wawili. Unajua binadamu anaweza kuwa na mawazo au akawa na taratibu anavyohisi yeye sahihi, lakini mimi ninavyoona kwamba utapokutana na wenzako wawili watatu, waita let's say architects kutoka sehemu mbalimbali, wahandisi kutoka sehemu mbalimbali, kiosk mbalimbali, mkakaa mkapitia ule mchoro, kila mmoja akatoa maoni yake, hapo ndo tutakuwa na mchoro ambayo itaweza kuwa ni sahihi kwa ajili ya kujenga jengo ambayo itakidhi yale mahitaji ya mtumiaji. Lakini bila kufanya hivyo, akichora mtu mmoja inawezekana kuna makosa mengi. Sasa hapo tunaelekea baadaye kufunga mkataba. Kishafunga mkataba, tunakuja kubaini kuna kasoro chungu mbovu nzima katika masuala haya, na ndio hapo ndio tukia mizozo, migogoro, hatimaye kushtakiana na kumpa hasara ambayo ni mtumiaji au serikali. Kwa hivyo haya mambo tumeona na tumesisitiza kwamba lazima sote tuelekee katika taratibu na sheria zilizokuwepo, na pia mikataba yote ni muhimu sana iongozwe na wanasheria. Lazima wanasheria waweze kuangalia mikataba.
Walikuwa na haya ya kusema.
Na tumeweza kushiriki kwenye tukio letu la leo kwa ajili ya kujifunza masuala ya mikataba inayohusiana na masuala ya ujenzi. Na hii itasaidia kwa kiasi kikubwa wataalamu ambao tuko nao nchini, wakiwemo wasanifu, wakadiriaji majengo, wahandisi pamoja na wajenzi wenyewe ambao ni makontrakta. Na kwa kiasi kikubwa itaweza kusaidia zaidi ni jinsi gani watu kutokuingia kwenye migogoro yanayohusiana na ujenzi, lakini pia ni jinsi gani ya kuweza kutatua hiyo migogoro ambayo itatokea kwenye mazingira yetu ya kazi, ikiwemo ujenzi wenyewe pamoja na mazingira yake. Kwa hiyo tunaweza tukisema moja kwa moja itaweza kuwajenga wataalamu ambao tuko nao na kuwapa ubora zaidi katika ufanyaji kazi wao za kila siku. Kwa sasa kuna uimarikaji zaidi kwa wataalamu ambao wameongezeka na wanazidi kuongezeka kwa kuwa vyuo mbalimbali vinaweza kutoa hawa wataalamu ambao kwa kwetu sisi hapa tunawafanyia registration ili kuweza kufanya kazi hizi kwa ufasaha na kwa ufanisi kabisa.
Nimeshiriki kwenye mafunzo ambayo yameandaliwa na Bodi ya Usajili Wasanifu Wahandisi na Wakadiriaji Zanzibar ikishirikiana na Taasisi ya Wasanifu Wahandisi na Wakadiriaji Zanzibar. Mafunzo ambayo yanatolewa siku ya leo ni muhimu sana sana sana, na mafunzo haya ni muhimu kwa wataalamu wa ujenzi, na kusudia kuzungumza hapa na wazungumza hapa ni quantity surveyors, engineers pamoja na contractors, wakandarasi in general, kwa sababu ni mafunzo ambayo yanahusiana na migogoro inayotokea kwenye ujenzi. Kwenye ujenzi zetu ambazo tunazifanya kunakuwa na migogoro tofauti tofauti ambayo inatokezea, na migogoro hiyo kimkataba inakuwa ina miongozo yake jinsi ya kuitatua. Lakini mara nyingi kutokana na uelewa mdogo ambao wataalamu wetu pengine na wanasheria wetu, kwa sababu tunaweza tukawa na wataalamu wa sheria lakini hawafahamu jinsi ya kutatua matatizo ya migogoro ya ujenzi. Alafu vile vile tunakuwa tuna wataalamu wa ujenzi lakini hawawezi kuchambua vifungu vya mikataba ya ujenzi na kuweza kutatua zile dispute ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo yamefanywa na Bodi ya Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji ikishirikiana na Taasisi ya Wasanifu, Wahandisi na Wakadiriaji Zanzibar yana lengo la kuwafahamisha na ya kutufahamisha na kutuelewesha jinsi gani tunatakiwa tuyaendee migogoro na jinsi gani ya kuweza kuyatatua migogoro na vipi tunaweza kujikinga nayo muda mwingine Migogoro, kwa sababu inatokea siku nyingine migogoro inaweza ikasababishwa na client mwenyewe au siku nyingine contractor au siku nyingine consultant, kwa sababu wote hao wanakuwa wako involved kwenye ujenzi.
Akifunga mafunzo hayo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Bihawa amewapongeza washiriki hao kwa kujifunza kwenye semina hiyo na kuwataka waongeze uelewa zaidi kuhusu masuala ya ujenzi sambamba na kuwataka waendelee kuwa na umoja.
Lakini pia napenda kuwapongeza sana kwa kujifunza. Najua mada zote zilikuwa na umuhimu, lakini hii mada ya contract management, contract dispute and causes ni muhimu sana. Lakini ni vyema kwa sababu kila kada, mfano mimi nasimamia sekta ya mawasiliano, basi ile sekta ya mawasiliano ndani yake inazaa sekta ndogo. Sasa hivi uzuri kwamba tuna education with IT, tuna education with I don't know wale watu wa architect kama wana specialize huko, lakini ni vitu ambavyo ni cross cutting issue, huwezi vikosa. Lakini na nyinyi kwa kada yenu kitu muhimu zaidi ni contract. The way tunavyo construct contract zetu, kuna pros na cons. Sasa kama hatuna wataalamu walioshiba katika eneo hili, tunaweza tukajikuta tunafunga mikataba, unasimamia kazi kisha we unaumia, lakini mwingine anafurahi zaidi. Sasa pamoja na kuwa hatuja specialize kwenye eneo hili, tunapeana elimu hii at least upate highlight. Nadhani hasa wenyewe vijana wadogo wadogo mngeangalia kwa upana mwingine. Vyuo viko vingi ndani na nje ya nchi, namna gani unakwenda kuongeza? Tayari una civil engineering, lakini je, vipi advocacy, dispute resolution, negotiation, contract management, mnaweza kwenda kuongeza hizo kada ambazo zitakuja kutusaidia sisi kama serikali kuona kwamba sasa tuna wataalamu ambao wanaweza kutusaidia, na tunapokuja kutengeneza contract za ujenzi sasa tutakuwa tunao watu madhubuti wa kuweza kulisimamia hilo. Kwa mafunzo haya ya kuendeleza wataalamu nimeyafunga rasmi kwa leo, lakini nategemea kwamba itakuwa ni mafunzo endelevu.
Mafunzo hayo yalifanyika katika ukumbi wa mikutano Michenzani Mall huko mjini Unguja. Semina hiyo imelenga kuimarisha ufanisi katika kusimamia miradi na kutatua migogoro ya kimkataba. Mtazamaji wa KHD TV, usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare ili kuwa mwanzo kupata habari zetu. Farhat Saidi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.